Zako nitaziimba. Kila mmoja imba kwa sauti ya chini. Rehema na neema Bwana zako imba rehema, rehema na neema Bwana, Bwana nita oh, imba rehema, rehema na neema makabaradosh. Mchana, asubuhi na jioni, rehema, rehema, oh, nane nane, oh, Bwana nita oh, nikiamka asubuhi nitaimba tena rehema na neema nane rehema Bwana nita oh, rehema zako, rehema na neema Bwana nita hata sasa ninaliabudu jina lako Bwana. Rehema ona oh. Inua mikono yako mbele za Bwana, liadhimishe jina la Bwana kwa maneno ya kinywa chako. Makarabashaka teblahades makarabashanta labarades kabayandele basia makarabasata labakata mandele basia makarabashata mandele basai makarabashaka mantele basaka mai. Watu wote limbeni jina la Bwana kwa sababu limetukuka. Limbeni jina la Bwana kwa sababu limesifika. Makabarata kamantelebasa shaka brada kata maka ya baradai shata la barada bayande lebo sakaya matalabasia makayadaba. Nitalimba jina lake asubuhi, nitaimba rehema zake asubuhi, nitaimba rehema zake mchana, nitaimba rehema zake jioni. Wakati wote nitalisifu jina lake, kwa sababu yeye ndiye Bwana, kwa sababu yeye ndiye Mungu. Makabayada barada shabalabalabala yakamanda labasa yakamanda labasata labada. Nitalimba jina lake, nitalimba jina lake, nitampa sifa zake. Makabarada bayadas shakamantelebasia. Hakuna kama wewe, hakuna mfalme, hakuna Bwana, hakuna Jehova, hakuna mtawala. My God, my God, my God, my God. You are the King, you are the Father. Maya barama maya mantele barabaya shabayadabai makabarada bayandele basia makabalatos kabayandele basia peratos kepaladias lano satalabaria mantelibrohosia meletos kabaradai mantelibra katamai makarabasia. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. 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 Hallelujah.
Again. Hallelujah. Hallelujah. Oh. Hallelujah. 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 Oh, hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Hey! Hallelujah. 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 Mara ya mwisho. Hallelujah. Fire, fire ratoshana. Hallelujah. Hallelujah. Yeah. Haya. Hallelujah. Hale, hale. Maya paradaba. Shabayana. Haya, haya. My God, my God, my God. Haya, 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 haya. Haya, haya, haya. Hale. Haya, haya. My God, my God, my God. Hale, hale, hale. Worship him, worship him, worship him. My God, my God, my God. Maraba bashada baragadabaya. Haya, haya, haya. Hale, haya, haya, my God, my God, my God. Hallelujah. Shangilie Bwana kwa makofi. Mwambie Bwana wastahili peke yako. Mwambie Bwana wastahili peke yako. Worship him. Adore him. Shangilia Yesu kwa makofi. Ayabarabashatama. You deserve the praise. You deserve the worship. You are the King. You are the Father. My God, my God. We worship you. We worship you. We worship you. Receive our praise. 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 My God. Hallelujah. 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 Wageukia watu watano, waambie God is in this place. Waambie Mungu yuko mahali hapa. Geukia watu watano, waambie Mungu yuko mahali hapa. Maisha yako hayatabaki kawaida. Maisha yako hayatabaki kawaida. Hatima yako haitabaki kawaida. Haya, ya, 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 ya. Hallelujah. Hallelujah. My God, my God, my God. Makabaradabayadaba. Makayadabaradabayatalaba. Rapashakayaba. Makayabaraba. Makayaraba. Hallelujah. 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 Shangilia kama unamshangilia Bwana. Shangilia kama unamshangilia Bwana. Haya, ya, ya, ya. Hey! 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 Pazame! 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 Hey! Hey!
Abayabarabahada. Shabalabahai. Shabalabahada. Glory, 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 glory. Hallelujah. Yarabahandos kabades. We love you, Holy Ghost. And we love thy presence, oh God. Tunakupenda Roho Mtakatifu na tunapenda uwepo wako. Tunakufurahia. Tunakufurahia. Thank you, Jesus. Katika jina la Yesu. Amen. Mungu awabariki sana praise. Shangilia Yesu kwa ajili ya praise. Shangilia Yesu kwa makofi kwa ajili ya praise. Hallelujah. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ibada ya siku ya leo, na tunamwamini Mungu kuna jambo analifanya katikati yetu. Unaweza ukaketi kwenye kiti chako cha muujiza katika jina la Yesu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Wow. Basi tutakwenda moja kwa moja kwenye neno la Mungu. Kwa yeye ambaye ni mgeni mara ya kwanza kuwepo katikati yetu, Mungu akubariki na karibu nyumbani kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa na series ya kujifunza manifestation of Jesus to the world, kudhihirishwa kwa Yesu Kristo kwa ulimwengu. Na siku ya leo tutaendelea session nyingine tena. Na siku ya leo tutakuwa tunajifunza siri kuhusu mwelekeo wa kiungu, the mystery of divine direction during the birth of Jesus. Siri kuhusu mwelekeo wa kiungu wakati wa kuzaliwa kwa Yesu. The mystery of divine direction during the birth of Jesus. The mystery of divine direction during the birth of Jesus. Ukisoma habari za Yesu utagundua kuna vitu vingi ambavyo viliendelea, ambavyo vilikuwa na tafsiri nyingi za kiroho ambazo zilikuwa zina umuhimu wa sisi kama kanisa kufahamu hizo siri ambazo zilikuwepo wakati wa kuzaliwa kwa Yesu. Kuna vitu ambavyo tunaweza tukawa tunazisoma hadithi, lakini they are spiritual stories ambazo zina spiritual interpretation. Unaweza ukawa unasoma habari za ujio wa Yesu ukajua ya kwamba ni hadithi kama hadithi zingine, lakini ndani yake zimebeba tafsiri na zilikuwa zimebeba maana za msingi za kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Na moja ya siri ambayo tunaiona wakati wa kuzaliwa kwa Yesu, moja ya siri tunaziona siri kuhusu mwelekeo wa kiroho wakati wa kuzaliwa kwa Yesu, the mystery of divine direction during the birth of Jesus. Naomba twende moja kwa moja kwenye maandiko nikuoneshe baadhi ya vitu. Angalia Mathayo sura ya kwanza mstari wa 18. Mathayo sura ya kwanza mstari wa 18. Maandiko yanasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Then naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake kutoka dhambi zao. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lile, neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Naye Yusufu alipoamka katika usingizi, alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza, akamchukua mkewe. Then 25. Asimjue kamwe hadi alipomzaa mwanawe, akamwita jina lake Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tuishie hapo. Jambo ambalo tunajifunza asubuhi ya leo ni kuhusiana na siri, kuhusiana na mwelekeo wa kiroho wakati wa kuzaliwa kwa Yesu. Katika vitu vingi ambavyo utaviona kwenye ujio wa Yesu, moja ya kitu ambacho tutakiona, watu wote ambao walitumiwa na Mungu katika kuhakikisha Yesu anazaliwa na Yesu anakuja ulimwenguni, moja ya kitu ambacho tunakiona ndani yao, walikuwa ni watu ambao wanafuata maelekezo ya kiungu. Walikuwa sio watu ambao wanaenda pasipo maelekezo ya kimungu. Wote ambao walitumiwa na Mungu, utaona ni kwamba walikuwa wanasikia sauti ya Mungu kabla ya kufanya maamuzi. Wangapi wananielewa ninachoongea? Moja ya kitu cha msingi kwenye maisha ya Mkristo yoyote ni divine direction, ni mwelekeo wa kiungu. Tunaona kwenye maisha ya Yusufu na tunaona kwenye maisha ya Mariam, moja ya kitu ambacho kilikuwa ndani yao, it was ability to perceive the divine direction before making any decision. Ulikuwa ni uwezo wa kusikia sauti ya Mungu na kuidaka sauti ya Mungu na kuifanyia maamuzi. Tunaweza tukawa tunasoma tu Mariamu akazaa mtoto, ilikuwaje vile na vile, lakini tunaweza tukaona nyuma ya hawa watu walikuwa na vitu gani ambavyo vilimfanya Mungu awaamini. Moja ya kitu ilikuwa ni uwezo wa kuisikia sauti ya Mungu na kuifuata. Wangapi wananielewa? Walikuwa na uwezo wa kusikia sauti ya Mungu na kuifuata. Walikuwa na uwezo wa kusikia Mungu anasema nini na kufanya kile kitu ambacho Mungu anasema. Hatuwezi tukaona watu ambao Mungu anawatumia kwenye kizazi chetu. Why? Kwa sababu tunakosa watu ambao they are ready to follow divine direction. Wako tayari kufuata mwelekeo wa kiungu. Tunao watu ambao wanajua njia ni hii, wanasikia sauti ni hii, but they are not ready to follow that path. Tuna watu ambao wanaelewa labda pengine Mungu anasikia, inawezekana wengine hawasikii kabisa, ila wako tayari kutembea na Mungu. Ili ufanikiwe kwenye eneo lolote, lazima uwe na uwezo wa kudaka sauti ya Mungu na kuifuata. Na hii siri tunaiona kwa watu hawa, walikuwa na uwezo wa kuisikia sauti ya Mungu na kuifuata. Nisikilize, nitakuonesha baadhi ya vitu kabla hatujapitia maandiko haya kwa kina. Angalia Mithali 16 mstari wa 25, nikuoneshe kitu kabla ya kwenda ndani zaidi kwenye hayo maandiko. Mithali 16 mstari wa 25. Anasema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa watu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Why we need divine direction? Tunahitaji divine direction kwa sababu kuna njia nyingi ambazo zinaonekana ni njia sahihi, lakini hazipelekei kwenye mwelekeo sahihi. Kuna mashauri mengi, kuna ndoto nyingi, kuna maono mengi, kuna vitu vingi, kuna sauti nyingi, lakini si sauti zote ambazo zinatupeleka kwenye mwelekeo wa kiungu. That is very dangerous.
Kwenye kipindi ambacho Mariamu na Yusufu walikuwepo, walichagua kuifuata njia ya Mungu. Katikati ya njia nyingi ambazo zilikuwepo, Mariamu aliamua kusikia Mungu anasema nini. Katikati ya sauti nyingi ambazo zilikuwepo in that season, tunaona Yusufu anachagua kumsikia Mungu. One of the dangerous thing in life, moja ya kitu hatari kwenye maisha ni kuchagua njia ambayo haikupeleki mahali unapopaswa kwenda. Nitakuonesha vitu kadha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwelekeo wa kiungu ndio ambao unaamua mwisho wa maisha yako. Mwelekeo wa kiungu ndio ambao unaamua mwisho wa maisha yako. Ukichagua njia yoyote, unachagua mwisho. Your direction determine your destination. Your direction determine your direction, your destination. Unapochagua direction, automatically you are choosing destination. Ukitaka kubadilisha destination, change your direction. Kama kuna destination ambayo Yusufu alichagua, Yusufu alichagua destination, I want to become the father of Jesus. That was destination. Alipokuwa anaisikia sauti ya malaika na kuifuata sauti ya malaika, alikuwa anachagua the best destination in life. Kumbuka wakati ule amemposa Mary, alafu Mary anaonekana na ujauzito, alafu Mungu anamtokea anamwambia, sikia Yusufu, usiogope kumchukua Mary. Kumbuka moyoni mwake maandiko yanasema alikuwa ameazimia ya kwamba nitamwacha kwa siri. Nitamwacha kwa nini? Maana yake ndani yake alikuwa ameshafanya decision kwenda kwenye direction nyingine. Sasa hivi Mary sio direction yangu. Why? Kwa sababu yuko pregnant. In the dream, usiku amelala, ghafla malaika anamtokea kwenye ndoto. Malaika anamwambia usiogope kumchukua mkeo, kwa sababu huyu mke wako kile alichokibeba kinaamua hatima ya dunia. Chagua wewe kwamba wewe ndiye uliyempa huo ujauzito, ili Mariamu asionekane haeleweki kwenye jamii, kwa sababu it was very strange. Haiwezekani bikira useme eti nina mimba alafu sielewi aliyenipa mimba, au unasema aliyenipa mimba ni Roho Mtakatifu. It was so strange. Maandiko yanasemaje? Yanasema Mungu akamtokea kwenye ndoto akamwambia usiogope. Tayari ndani yake alikuwa amesha make decision kwenda kwenye direction nyingine. There are times unaweza ukafanya maamuzi ya maisha kwenda kwenye wrong direction, na Mungu akaja akakupa new direction. Wangapi wananielewa? Sometimes unaweza ukaamua ya kwamba nataka nifanye biashara hii, alafu ghafla usiku kwenye ndoto Mungu anakuja anakuambia no, don't do this business, do this business. Pamoja na kwamba ulisha make up your mind ya kwamba I will do this business, then kuna mkono wa Mungu unakuja unakwambia no, don't go to this business. Tutaangalia baadaye. Divine direction inakuchagulia hadi marafiki. Kuna wakati unaweza uka make up your mind ya kwamba rafiki yangu atakuwa ni huyu, lakini wakati huo in the dream au ndani yako Roho wa Bwana anakuambia this is not your friend, go to this one. Wangapi wanaelewa ninachoongea? So kuna divine direction ambayo inakuwepo ndani yako, ambayo inaongoza hatua zako, na divine direction determine your destination. Mara zote unapochagua mwelekeo fulani, unachagua mwisho fulani. Tunaona wakati huu Mungu anamwambia Yusufu, mchukue Mariamu, manake chagua kuwa baba wa Yesu. It was a divine direction. Wangapi wananielewa ninachoongea?
Sometimes kuna wakati Mungu anaweza akakwambia vitu ambavyo hata wewe wakati mwingine kwenye calculation zako uzielewe. Yusufu anaambiwa huyu ni mke, unatakiwa umchukue, ana mimba ya Roho Mtakatifu. Hata mwenyewe hajuagi hiyo mimba inakuwaje ya Roho Mtakatifu. Mnanielewa ninachoongea? Sometimes hauhitaji kuelewa vitu vingi kufanya maamuzi kama Mungu anakuambia fanya maamuzi. Hauhitaji hadithi nyingi, hauhitaji story nyingi. You need to understand the voice of God. Wangapi wananielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? Lakini mwelekeo wa maisha, direction unayochagua inaamua watu unaopaswa kuambatana nao. It determine your association. Your direction determine your association. Sio kila mwelekeo utakao uchagua utaenda na watu wote. Sio kila mtu ambaye atakuelewa kwa mwelekeo ambao umechagua. Kuna watu ambao tangu mlipochagua kwamba mimi nitaishi kama Yesu anavyotaka, kuna marafiki wakasema from today hatutaenda na wewe. It doesn't mean kwamba upo kwenye mwelekeo mbaya, ila kumbuka sio kila mtu ambaye ataenda kwenye mwelekeo wako. Kuna watu toka umeamua ya kwamba mimi nitakuwa namna hii, wanasema hapana. Kuna biashara ukichagua, kumbuka kuna watu hawatafanya biashara na wewe. Kuna kanisa ukichagua kusali, sio kila mtu ataambatana na wewe. Your direction inawezekana ikawa tofauti na wao. Mara zote your direction inachagua baadhi ya watu. Your direction determine your association. You cannot associate with everybody. Nilipochagua kuwa pastor, maana yake nimechagua marafiki zangu kuwa pastors. Nimechagua watu ambao watatembea na mimi ni wale watu ambao wanaenda kwenye direction yangu. Watu ambao nitawaweka karibu ni wale ambao wanaenda kwenye mwelekeo wangu. So not everybody can become my friend. Wakati huu tunaona malaika wa Bwana, nitakuonesha baadaye. Malaika wa Bwana anampa direction Mariam. Anaambia Mariam, kwa sababu ya hichi kitu kilichoko ndani yako, rafiki yako ni Elizabeth, sio kila mtu. Maandiko yanasema Mariam akafunga safari kwenda kwa Elizabeth ndugu yake, na maandiko yanasema ndugu yake, maana yake ndo alitakiwa kuassociate naye. Wangapi wananielewa ninachoongea? Unaona, kulingana na kile kitu ambacho anakibeba, kulikuwa na divine direction, ni nani aambatane naye. Kumbuka, sio kila mtu atakuelewa lugha yako. Sio kila mtu atakuelewa maono yako. There are times unaongea maono ambayo unayo na sio kila mtu anakuelewa. Wengine wanasema no, anajidai, anajiinua sana kwa sababu anaongea vitu vikubwa ambavyo havipo. Ukiangalia uwezo wake ni mdogo. Listen to me, not everybody will understand you. The moment ambapo utachagua direction fulani, there is a certain association that God will prepare for you. Wangapi wananielewa ninachoongea? Kuna watu maalum ambao Mungu atawaandaa kwa ajili yako. So be ready to go in the direction of God. Kuwa tayari kwenda kwenye mwelekeo wa Mungu. Wangapi wananielewa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nakupa hizi dondoo chache wakati tunaenda kujifunza baadhi ya vitu mbele. Ni mwelekeo wa maisha yako unaoamua ushindi wako. It is your direction that determine your victory in the journey. It is your direction that determine your victory. Sio kila njia ni ya ushindi. Na ndio maana maandiko yanasema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa watu, lakini mwisho wake. Not every direction lead to the victory. Sio kila njia inayopelekea ushindi. There are some ways that will lead you to defeat in the spirit. Defeat in life. Kuna baadhi ya njia ambazo zitaleta wewe kushindwa kwenye maisha. Be careful.
Na kila njia unayoichagua na kila mwelekeo unaochagua, mwelekeo wako unaweza kupelekea kushinda au kushindwa. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? So every moment unapochagua direction, you choose victory or defeat. That's why we need divine direction ili maisha yetu yaelekee ushindi. Kwa nini tunahitaji divine direction? Kwa sababu tunahitaji kuelekea ushindi kwenye maisha yetu. Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Angalia kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa kwanza. Luka sura ya kwanza mstari wa 36 na 37. Luka sura ya kwanza 36 na 37. Tena tazama, jamaa yako Elizabeth naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake. Kumbuka wakati ule Elizabeth amezeeka na katika hali ya uzee amekamata mimba. Ilikuwa ni Elizabeth tu anayeweza kuelewa miujiza inavyotokea. Na ndio maana Mungu akumpeleka Mariamu kwa mtu ambaye hajawahi kuexperience miraculous power. Wangapi wanaelewa ninachoongea? Kwa hiyo tunaona Mungu anamdirect go to Elizabeth. Why? Kwa sababu katika uzee wake ameshika nini? Ameshika mimba. Kwa hiyo ukimwelekeza atakuelewa. Angalia mstari unaofuata. Tuishie hapo hapo 36. Anasema hivi, anasema katika uzee wake, na mwezi huu ni mwezi wa sita kwake. Maana yake Elizabeth mimba yake ilitangulia miezi mingapi? Miezi 6. Kwa hiyo alikuwa na experience. Kwa hiyo tofauti ya Yohana na Yesu ilikuwa ni miezi 6 kwenye kuzaliwa. Wangapi wanaelewa ninachoongea? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona Elizabeth miezi 6 ametanguliwa. Kwa hiyo alikuwa anaelewa. Na Elizabeth katika hali yake ya uzee na yeye alikuwa anashangaa. Maandiko yanasema kwa miezi 6 alikuwa amejifungia ndani, alikuwa na kazi moja tu ya kushangaa. Elizabeth amekaa, alikuwa anashangaa ndani, hakutoka miezi 6. For 6 months. Angalia maandiko yanasemaje? Naweza okay, mstari unaofuata 37. Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Twende. Mariamu akasema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaenda zake. Mstari unaofuata 39. Basi Mariamu akaondoka siku hizo, akaenda hadi katika nchi ya milima kwa haraka mpaka mji wa Yudea. Yes. Akaingia nyumbani kwa Zakaria, akamwamkia Elizabeth. Sasa tuishie hapo kwanza. Unaweza ukaona direction ilikuwa ni nani aende kwa nani? Kwa Elizabeth. Kwa nini Elizabeth? Elizabeth ametangulia miezi 6. Kwa mara zote Mungu anakupeleka katika mahali ambapo munafanana. Mungu hawezi akakupa mtu ambaye hamfanani. That's why kabla Mungu hajakuletea rafiki, anacheki kwanza hali yako ya ndani. Ukiona ndege wanaruka pamoja, angalia ni ndege wa aina moja. Hautakuta kunguru na mwewe wanaruka pamoja. Kunguru wanaruka peke yao, mwewe wanaruka peke yao. Tai wanaruka peke yao. Kuna vindege kule nyumbani tulikuwa tunaita vijonkoriro, na vyenyewe vinarukaga kivyao. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaelewa ninachoongea? Ukiona marafiki wawili wameshikana, kila mahali wanatembea pamoja, kuna kitu kimewapatanisha. Ukiona kuna watu wanakaa wanajadili vitu pamoja, kuna kitu kimewapatanisha. Angalia sana rafiki unayepatana naye, iwe ni divine direction, vinginevyo utaangukia pua. Wangapi wananielewa ninachoongea? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukaona divine direction determine your association, ndio ambayo inaamua watu utakao ambatana nao. Kwa haraka naomba.